Bima Pub, urahisi wa maisha.
Miradi ambayo wakulima wanaweza kutekeleza kwa kutumia pampu za MoneyMaker katika mkoa wa Iringa ni miradi ya kilimo cha mboga mboga katika skimu za umwagiliaji katika wilaya zote za mkoa wa Iringa ambazo kwa kiasi kikubwa zinajishughulisha na kilimo cha mazao ya bustani hususan mboga mboga. Sasa tunazo skimu nyingi ambazo zinafanya hizi kazi, zinatekeleza hii miradi ya mboga mboga. Kwenye maeneo hayo tunaweza tukatumia hizi pampu zikatusaidia kuongeza tija. Lakini pia pampu hizi zinaweza kutumika na wakulima mbalimbali wa matunda ambao wanajishughulisha na kilimo cha parachichi katika wilaya za Kilolo, Mufindi na maeneo mengine ya kilimo katika mkoa wetu. Sasa mbali na kwenye hizi skimu na kwenye maeneo mengine ambako sasa hivi kama mkoa tu, mtakumbuka wale ambao mlikwisha kutusikia tulikuwa tunazungumza ile sera ya kaya moja ekari moja ya parachichi. Sasa kwenye maeneo yale ya umwagiliaji tunaweza tukaendelea kutumia pampu hizi zikatupa manufaa, sio haya tu niliyoyataja, haya mazao niliyoyataja, lakini yapo na mazao mengine kwa kadiri ya mazingira yanavyoruhusu, tunaweza tukaendelea kutumia hizi teknolojia ambazo wenzetu wanatafuta, wanatuletea sisi. Hatuendi tena kufanya research, kufanya utafiti, kutaka kujua, kufanya ulinganisho. Watu wameshafanya ulinganisho, wameangalia teknolojia zingine, wameingia gharama tayari, wanavyokuja kuleta hii bidhaa manake wameshafanya utafiti, wameshaangalia na uwezo wa wananchi kulipa, wanakuletea hii teknolojia. Kinachotakiwa sasa ni kwenda kusikiliza, kutumia na kuwa mjumbe wa balozi kwa jinsi ulivyofaidika, kwa sababu.
Nchi hizi kwa vile wakulima wake wengi ni wadogo na hatuna miundombinu ya umwagiliaji, uwezekano wa kuathirika kwa asilimia kubwa na mabadiliko ya tabia nchi ni mkubwa sana, na ndio maana sisi tumejikita zaidi kwenye kilimo cha umwagiliaji. Ni umwagiliaji ule mdogo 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 tu ule kwa ngazi ya kaya. Sisi hatutengenezi miundombinu ya skimu za umwagiliaji, hapana. Pale tu nyumbani, kila kaya ikiwa na kijieneo hata cha nusu heka ambacho kinaweza kumwagiliwa mwaka mzima, basi tunadhani ni fursa kubwa kaya ile kwenda kwenye usalama wa chakula, lakini na kipato. Kwa hiyo hasa tumekuwa tukijikita huko, na jinsi tunavyofanya kazi sasa, tunafanya kazi kwa ubia, lugha ya kigeni wanaita partnership, kwamba tukijifungia tufanye kazi peke yetu hatutaweza. Kwanza Kickstart hatuna wakulima. Unaweza ukaenda kule Kilolo ukasema hawa ni wafanyakazi wa Kickstart International. Hapana. Wakulima wako tu pale. Sasa tunawafikiaje wakulima wengi Kilolo kule? Ni lazima tuingie huo ubia na wadau wengine waliopo kule chini, na ndio maana tuko hapa leo. Kule kuna vyama vya ushirika, kuna taasisi mbalimbali kama Hope Iringa ina vikundi kule, kuna ofisi ya Dedi ipo kule, kuna ofisi ya mkoa iko hapa, kuna mashirika mengine kama One Acre Fund wapo kule, World Vision wapo kule. Kwa hawa ndio tunaunganisha nguvu, tunaingia huo ubia, sababu mkulima ni yule yule mmoja. Kila mmoja akienda na nguvu yake, pia hatutapata matokeo chanya yaliyokusudiwa. Lakini kumbe huku juu tukiunganisha nguvu, huyu akiwa na mbolea, huyu ana utaalamu wa umwagiliaji, huyu mwingine ana mbegu, huyu ana masoko. Tukiunganisha nguvu hizo, ndio tunaamini kule chini matokeo chanya yaliyokusudiwa basi yanaweza kwenda kufanikiwa.
Jina naitwa Paul Mwinuka, ni mwenyekiti wa Chama Kikuu cha Ushirika Mkoa wa Iringa, chama ambacho kinawaunganisha wakulima wote kwenye mkoa wa Iringa. Chama hiki kinafanya kazi kwenye halmashauri nne za mkoa wa Iringa. Tuna halmashauri ya Kilolo ambayo tuna vyama vya msingi 13, tuna halmashauri ya Iringa vijijini vyama vya msingi 14, tuna Mufindi DC tuna vyama pale vya msingi 20, lakini pia tuna Mafinga mji pale tuna vyama vya msingi viwili. Madhumuni makubwa hasa ya chama hiki kikuu cha ushirika mkoa wa Iringa, kwanza ni kutoa huduma, kuhakikisha zile huduma zinawafikia wakulima kwa wakati na kiurahisi. Kwa mfano huduma gani? Za upatikanaji wa pembejeo. Lakini la pili ilikuwa ni namna ya kuwasaidia wakulima waweze kupata hizi zana ambazo zinaweza kuboresha shughuli yao ya kilimo. Na la tatu, baada ya kuzalisha zile bidhaa wanazozalisha, tutafute soko la pamoja ili wakulima waweze kupata tija ya kile wanachozalisha. Kwa hiyo kwenye upande wa pembejeo naweza nikasema tumefanikiwa sana, kwa sababu tangu zimetoka hizi mbolea za ruzuku tumekuwa tukisupply hizo mbolea kwenye hivyo vyama vya msingi vyote, tunapeleka mpaka vijijini kabisa, mbolea kule zinafika. Lakini changamoto ambayo ilikuwepo sasa ni namna gani tunawawezesha wakulima kwenye hizi zana za kilimo. Hapa ndio ilikuwa shida kubwa, kwa sababu ukiangalia zana za kilimo mara nyingi zinakuwa gharama yake ni kubwa, uwezo wa wakulima kumudu kuzinunua hizo zana inakuwa ni shida kidogo. Lakini leo hii watu wa KickStart wamekuja na hizi pampu ambazo kwa teknolojia yake na mimi nilivyoziona zingefaa kabisa kutumika na wakulima wale wa kiwango nani wa tuseme wa uwezo wa chini kabisa ambao wanapatikana kule vijijini. Lakini hofu yangu kubwa ni kwamba inawezekana pamoja na teknolojia kuwa rahisi na ni nzuri ambayo sio gharama yake kubwa, ukilinganisha na vipato vya wakulima ambao sisi tunafanya nao kazi, inaweza ikawa pia ni changamoto kuzinunua hizi pampu. Sasa nini kifanyike? Au ushauri kama mwenyekiti wa chama kikuu kwenye serikali ni nini? Kama ambavyo wanatia ruzuku kwenye mbolea, wangeweza pia kutia ruzuku kwenye hizi zana za kilimo.
Renatus Benito Kimbe, natoka kijiji cha Lupembe lwa Senga, chama cha ushirika cha wakulima Lupembe lwa Senga. Mimi nafikiri hii ni teknolojia nzuri sana kwa sababu ni fursa, kwa sababu ni njia ambayo ni rahisi, haina gharama, kwa sababu huko walio wengi wanatumia hizo generator, wanatumia mafuta, halafu spare zao ni kubwa, halafu sio wote wanaweza kupata hizo generator, lakini hii hapa ni njia rahisi, haihitaji watu wengi, watu wawili tu mnatosha kufanya kazi. Njia rahisi sana kwa sababu kwa mfano kuna mto Ruaha, kuna mito mingine midogo midogo imepita pale, lakini mtu kwa sababu ya hii teknolojia haipo, haikuwa rahisi watu kuenda kufanya kazi hii. Lakini kwa teknolojia hii ni rahisi sana kila mtu kushawishika kufanya hiyo kazi.
Changamoto ambazo zinahitaji kupata kipato zaidi ili kuongeza kipato. Kwa tukizungumza, serikali kwa mkoa wa Iringa imefanya mambo mengi sana. Tukiangalia kwenye mambo ya kilimo cha avocado, sisi tumehakikisha tumewafungia wakulima wengi mifumo ya umwagiliaji zaidi ya eka 700 ambazo zimeshafungwa tayari kwa mwaka huu. Mwaka jana tulifunga zaidi ya eka 2000. Maana yake tunaona wakulima wengi wanasogea kwenye irrigation, imeshafika eka 3000 ambazo tumefunga kama Major Agrochemical Supply Limited. Na pia hizi pampu zitaongeza ufanisi kwa wakulima ambao walikuwa hawajua teknolojia za kisasa, na pia itasaidia kulinda vyanzo vya maji, kwa sababu una uwezo ukavuta maji kwenye chanzo cha maji kwa sababu umefunga man-made initiative, yani nguvu za binadamu kwa ajili ya kusukuma. Kama unafanya mazoezi ni vile vile kama unanyanyua gym, unatembea kwenye gym, na hivyo unakuwa unapampu maji badala ya kutumia kwenda gym, unapampu maji, unaendelea kumwagilia kwenye kilimo cha umwagiliaji.
Kwa hiyo kilimo na mazoezi.
Kilimo na mazoezi.
Asante, nashukuru sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi.